Ni ndugu wa karibu na mama. Hongera sana. Umebahatika kupata mtoto wa kike. Lakini kama sisi madokta tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kupata kwa mtoto, lakini kama bahati mbaya Mke wangu mimi. No. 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 Mke wangu mimi. Katika maisha. Poteza tatizo. Kaza Mungu. Kaza Mungu. Tumeumia sana. Pole. Pole. Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Halo. Kuna watu tunaongea nao hapa. Hawa nao.
Habari zenu?
Safi, habari.
Karibu. Poa. Takushinda yeye. Meja na gari lakini. Okay. Na hizi.
Bosi kaka msimuelewa. Mimi akakosea. Okay, nimeongea na bosi, hamna shida kabisa. Hata kama hivyo 1.5.
Alikuwa anakuja kusalimia hapa kwa hivyo. Bosi wetu mzungu hawezi kushika. But after here, utahitaji unitumie ile email first. Weka sasa.
Sijali.
Haya, poa kabisa.
Thank you.
Oh, ndio nisahau. Asubuhi kipindi nafika, nimepishana na kile pale kwenye fence. Nimemsalimia lakini hayupo sawa. Sijui ana tatizo gani.
Umesahau huyo. Yaani kile kafanya sasa hivi. Kafanya nini kutuma email? Zanzibar katuma Mtwara. Wala bosi kasirika. Hey, amewaka bosi.
Deogratias.
Sio bosi huyo sisi.
Kweli?
Amewaka. Nimempelekea kahawa akatakata kazi.
Deogratias ipo ofisini?
Ofisini karibu kufika.
Don't joke me, please.
Sasa msichana na wewe.
Ipo ofisini kweli?
Ndio.
Yaani, I wish nikamuone sasa.
Alafu
Yaani mpaka muda mwingine natamani masaa yote niwe. Nashindwa kujizuia.
Acha mbea sana kazi.
Na wewe ya huyu hapo usifanye ya kwako.
Haya, ametoka kuona lakini sio. Bado. Alafu sisi ni rika. Mwanaume alikuwa sisi. Sio sisi tunafuata. Jesca sasa.
Mimi ni mtoto wa kitambo, nitahakikisha juu chini namuweka hapo.
Okay.
Asante.
Oto.
Yes, boss.
Mimi natoka.
Okay.
Ila kuna email ambazo nimekuforwardia. Naomba uzifanyie kazi, nikirudi nikute tayari.
Sawa. Hakuna shida, nitazifanyia kazi mapema iwezekanavyo.
Sorry boss. Je, mimi.
Nikirudi. Sitachelewa.
Haya.
Naonekana uko mbali sana, lakini kuna kazi hapa. Hii tayari nimeshashughulikia kwa utaipitia hii tayari imeshafaidi. Lakini hii ni ya wale watu wa Challenge Company. Wana mzigo wao ule ambao wanahitaji kusafirisha kutokea Pemba.
Hii ina makosa. Zilikuwa ni tani 15, hapa zimeandikwa 13. Unahitaji zikarekebishwe mara moja, ikarekebishwe. Alafu ilete nifanye kazi. Alafu lete
Kwa nitakaza ni 13.
15, hapa zimeandikwa 13.
It's okay.
Anawezaje kuondoka lini na kwenda sehemu ambayo haieleweki? Na wewe unaona, kwa nini usinipigie simu?
Simu yangu haina hela.
Hivyo unahisi kwamba wewe majukumu ambayo Lili alikuwa anayafanya wewe unaweza kuyamudu? Umeshawahi kukaa na mtoto mdogo? Eh? Eh. Wageni. Eh. Ha, wow. Karibu.
Karibu.
Sisi tuweke ndani pamoja. Sio? Keti. I see. Habari za Canada.
Nzuri za huko.
Ah, bwana tunashukuru Mungu. Karibu sana.
Asante.
Nasoma Oh, okay.
Ngoja nifunge mlango.
Ndio. Sasa mbona umekuja bila hata kutupa taarifa?
Hapa ni nyumbani, kwa nini nitoe taarifa?
Ah. Usingetukuta.
Shemeji, hapa nyumbani najua hawezi kukosekana mtu kabisa. Yeah, ndio maana nikaona ni surprise.
Okay, mbona?
Ah, sida. Pamoja gari.
Kwa hiyo shemu haikuwa rahisi sana kama ulivyofikiria. Kiukweli binafsi nilijikuta kwamba niko katika wakati mgumu sana. Niliumia sana. Hasa nilipomwona huyu mtoto. Namkumbuka sana marehemu mama yake. Namkumbuka sana bibi yako. Yaani sijui hata namna gani kwambia. Ila wanasema kwamba kazi ya Mungu ina makosa.
Nakumbuka sana. Sijui kwa nini.
Ila shemeji, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja kwa wakati huu ambao mambo ni magumu. Mimi nilikuwa naomba tusaidiane kumlea huyu mtoto. Nisaidie. Kwa kweli siwezi. Nilikuwa namtegemea huyu Lilian ambaye tulikuwa naye hapa, lakini niliweza kupata taarifa ameondoka. Na siwezi kukaa na kumtegemea sana msichana kazi. Huyu ni mwanao.
Maisha. Hilo haina shida. Mtoto. Salama.
Sawa, sasa kitu kimoja nalifanya ndani. Alafu
Pole sana. Najua unapitia kipindi kigumu sana, kwa sababu wanasema katika maisha ya mwanaume bwana, hamna kipindi kigumu kama kuondokewa na mwenza. Unajua hata umekuja hapa ofisini Umejikaza, ila sisi kama ofisi tunakupa pole sana. Sasa kuna vitu ambavyo vilikuwa vimepangwa hapa na ofisi kutokana na janga ambalo limekukuta. Kitu cha kwanza ni kwamba ofisi imefikiria kutokana na tatizo ulilopata, especially ukifikiria kuachwa na mtoto mchanga na kwamba janga lenyewe limekuwa la ghafla. Kwa hiyo tutakupa likizo ya mwezi weke mambo yako sawa. Na vile vile tukafikiria kwamba unajua kwa kipindi hiki kama unavyoona kwa wale ambao uko nayo sasa hivi huwezi kuwa mchangamfu katika kazi. Kwa hiyo maana tukurudishe upumzike kwa muda fulani kama mwezi. Na kama ofisi tulikaa tukajaribu kugusa hapa na pale, tukapata rambirambi ambazo zitakukimu ukiwa kipindi cha mapumziko.
Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana. Na nisingependa niongee mengi sana, lakini narudisha shukrani zangu kwako. Haukuwa nyuma katika wakati mgumu uliokuwa nao, na nimetambua thamani yako kwangu kama mkurugenzi wangu, lakini pia hata wafanyakazi wenzangu. Lakini nasema yote tumwachie Mungu.
Usijali, tuko pamoja kwa ajili ya kusogeza. Kitu kingine, kwa kipindi hiki ambacho tunakupa likizo, jua nafasi yako haihisi kukaa wengi, kwa sababu kama nilivyosema utendaji wa kazi utashuka. Kwa hiyo nitateua mtu ambaye atakava ile nafasi kwa kipindi ambacho utakuwa unapumzika. Basi ndio hivyo tu. Mimi bwana, naomba nikutakie siku njema na mapumziko mema bwana Deo.
Nashukuru sana bosi.
Haya, nikipata nafasi nitakuwa nakuja kukuita kukusikia. Haya, sasa pole sana.
Nani?
Habari za asubuhi. Salama. Wewe. Sawa. Tumeitana hapa mapema asubuhi hii kwa ajili ya kikao tu muhimu sana. Nafikiri wote tunafahamu kwamba Douglas amepata matatizo na tulikuwa kwenye msiba wake. Sawa. Amefiwa na mkewe na ameachiwa mwanao mdogo, inafahamika, na amepewa likizo ya mwezi. Sawa. Sawa. Kutokana na utendaji wa kazi hapa na kwamba yeye hata kuwepo kwa muda wa mwezi mzima, ni kwamba nimeonelea kwamba nafasi yake mtu aishike kwa muda. Sasa nilishapanga nani ashike, lakini nikaona si vizuri kuliweka tu nikaliweka bila kulikaribisha mbele yenu. Ya kwa kuanzia sasa ifahamike tu kwamba nafasi ya Deo au Douglas itashikwa na Kelvin. Itashikwa na Kelvin. Umeona? Lakini vile vile pia ningeomba niweke angalizo kwa ninyi. Wote tunajua Deo alipokuwa anafanya kazi. Kwa hiyo tunafahamu nafasi ya Deo katika ofisi hii. Kwa hiyo nikimaanisha kwamba kwa sababu Deo au Douglas hayupo, then Kelvin anashika kwa sababu Kelvin ni mdogo, basi watu mwanza kumchukulia chukulia kawaida, ni kitu ambacho sitaruhusu. Tunasikilizana?
Ndio bosi.
Ni kitu ambacho watu wamtazame Kelvin kama Deo au Douglas. Vile ambavyo Douglas alikuwa anafanya, vile ambavyo sauti ya Douglas ilikuwa inasikika, ndivyo ambavyo sauti ya Kelvin inasikika. Sawa?
Sawa.
Sitavumilia mtu kumchukulia chukulia masiara. Umeelewa? Na wewe
Ndio bosi.
Sawa. Ndio boss.
Kelvin,
Yes boss.
najua ulikuwa karibu na Douglas, unajua Douglas alifanyaje kazi. Basi sitaki nione upungufu.
Ndio boss, nitahakikisha nafanya katika ubora wangu.
Sio katika ubora wako, katika ubora wa Douglas.
Haina shida.
Kitu kingine ambacho ningeweza kukisema, unajua sisi tunakaa kama familia, tunapendana sana na hizi vitu vingi vimekuwa vimelegea, lakini naona kama kuna watu wanajisahau. Kuna vitu hivi viwili vya kuambia. Cha kwanza, unajua ukifika hapa kazi ndio kitu cha mbele na cha msingi. Sasa swala la kujichatisha chatisha, swala la kujiselfisha selfisha, naona limezidi. Sasa nina mpango hapa, maana naona watu sasa mnajichatisha chatisha, mnajiselfisha selfisha ovyo. Sasa mambo ya hii mitandao yenu tutaweka box pale. Asubuhi ukifika unatumbukiza simu lako pale. Kazi zinaenda, maana email zinaingia, watu wanalalamika, wanachelewa kujibiwa kwa sababu ukipita. Napita. Nikipita nakuta tu watu wanajilamba lamba, mnajilamba lamba ni muda wa kazi. Mtajilamba mkitoka, mtajilamba lunch. Unajilamba umekula nini? Eh? Kwa hili liangaliwe. Sawa eh?
Sawa.
Muda wa kazi ni muda wa kazi. Sawa eh?
Sawa.
Nimemaliza. Kitu kingine cha pili. Tunafahamu kama muda wa kutoka ni saa 10 au saa 11. Lakini sio kwa sababu saa 10 saa 11 kujiangalia kompyuta yako, kujiangalia ni kitu gani kimeingia, wewe unakurupuka tu kutoka. Kuna vitu vya watu very urgent vinatakiwa. Kwa muda mwingine ukihakikisha kwamba hauna tatizo, hauna kazi ya mtu, tena unaweza kutoka. Sisi tumeelewana?
Ndio bosi.
Tumevunja kikao rasmi. Kuna mtu ambaye ana lolote?
Yeah. Labda tu niseme asanteni sana kwa kutambua mchango wangu wa kazi katika ofisi hii na kufikia kunichagua katika nafasi hii. Asante sana.
La, mashaka.
Na tunakuahidi bosi, tutafanya kazi kwa bidii.
Mimi nalipenda na nalifurahia na nataka iwe kila siku. Sijawakataza kujichatisha, lakini mjichatishe kwa malengo.
Sawa bosi.
Pole. Vipi?
Sawa.
Sio huku mtaani ni joto. Joto. Sasa
Unataka kufungua studio nini?
hapa
Eh.
wewe si unapendaga sana kuimba, unapenda muziki.
Ah, sawa. Mimi muziki nayo napenda vibaya sana. Mimi napenda.
Tia hii
Eh.
ujifunze muziki.
Ah.
Nitakuletea mwalimu awe anakufundisha fundisha.
Ah, mimi
Nani dada yuko wapi?
yuko ndani.
Na Mama Marina.
Ah, basi wewe naye kalala.
Na mtoto naye.
Mtoto kalala.
Sasa
Ah.
mwambie dada niletee maji ya kunywa.
Ah.
Sawa?
Sawa. Sawa ni motika.
Shangaa amekuja huko amesikia sauti ya piano.
Ina maana unataka kuniambia kwamba huyu mtoto akisikia sauti ya piano ananyamaza?
Ndio, mimi namshangaa.
Mbona maajabu? Eh?
Unaona analia.
Ngoja. Ujue kinachofanyika sitaki kuamini.
Anyamaza shemeji.
Ina maana nikiacha kupiga bado analia.
Ndio analia, lakini cha kushangaza ukipiga piano tu ananyamaza.
Sasa kwa kuwa tumegundua kwamba mtoto akipigiwa alamu ya hichi kinanda na anatulia. Sawa? Nafikiri wenyewe mmejionea. Kwa hiyo nimewaita kwa ajili ya kitu kimoja. Inatakiwa tupange ratiba. Sawa? Tupange ratiba ambayo ratiba hiyo itakuwa inaanza Jumatatu mpaka Jumatatu, kwamba tunawekeana zamu ya kumbembeleza huyu mtoto. Kwa hiyo ratiba iko hivi. Mimi nitakuwa ninaanza Jumatatu na kutoka tu kazini naanza, kwa sababu mara nyingi sana nasumbua wakati wa usiku. Kwa hiyo nikisharudi kazini naanza nampembeleza kwa kumpigia kinanda mpaka asubuhi, hakuna kulala. Jumatatu, Jumanne Nasimalina, alafu Jumatano itaingia Mariamu, Alhamisi nitamalizia wewe, alafu nikimalizia wewe na kupokea tena mimi Ijumaa. Kwa hiyo na nitatengeneza ratiba, nitabandika ukutani, wote tuifuate. Sawa? Alafu kitu kingine cha msingi, huyu mtoto kuanzia leo inabidi aitwe pia. Pia. Itabidi aitwe pia. Ni kwa sababu unajua hichi kinanda wazungu wanaita piano. Sasa kwa kuwa anapenda alamu za hichi kinanda au alamu za piano, basi mimi nafikiri kale katoto tukaite piano. Kwa hiyo kuanzia leo aitwe piano.
Piano pia ni jina zuri sana. Pole na
Kwa hiyo hivyo sina budi kwamba hizo tukae.
Mimi naomba unielewe kama nilivyokuambia, kwa sababu sioni sababu ya kutafuta mke mwingine kuoa. Mimi nimeona tu acha nikuoe, kwa sababu kiukweli Mariam umekuwa msaada mkubwa sana katika familia yangu. Umemkea mwanangu mpaka pale alipofikia, lakini sio mwanangu tu, hata mimi umenikea. Sasa sioni sababu yoyote ya kuanza kuhangaika kutafuta mke mwingine wa kuoa, wakati naona kabisa kabisa wewe ni mwanamke sahihi ambao unastahili kuwa mama wa familia. Sasa mimi naomba tu unikubalie iwe hivyo.
Umefikia huko? Mimi nilikuwa nakuchukulia kama kakaangu, kama ulivyoongea sawa, nimekaa nawe vizuri, nimeishi na mwanao vizuri, nilikuwa nakuheshimu. Leo unaniambia maneno kama hayo? Eh?
Mimi sioni kama kuna tatizo lolote Mariam, kwa sababu lipi Mariam?
Tatizo lipo. Mimi nilikuwa nakuchukulia kama kakaangu.
Ya sawa, sio kwamba labda kuoa labda ndo heshima ipungue kwangu au mimi labda nitakudharau. Mimi nataka tuiondoe ile kwamba wewe ni house. Sasa hivi acha tu uwe mke wangu.
Kaka, naomba unisikilize. Nilikuwa nakuheshimu, unajua kuheshimu? Lakini mpaka hapa inatosha.
Mariam, naomba unielewe. Yaani ninahitaji na kuhitaji. Wewe sasa hivi unapaswa kuwa mke wangu.
Ah, kaka.
Shida iko wapi Mariam? Mariam, no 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 no. No no no, siondoke.
Nini kaka? Nini?
Siondoke.
Ah, niache mimi niondoke.
No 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 no. Basi acha tuondoke. Acha tuondoke. Acha tuondoke.
Wewe mama unaamka.
Nakwambia jana usiku sijalala. Nimewashwa. Nikasema leo hapana. Kwangu mimi.
Ngoja.
Karibuni. Karibuni ndani.
Haya.
Karibuni.
Asante.
Karibuni ndani.
Asante.
Ah, asante.
Karibuni ndani.
Mama, inatosha.
Hapana.
Wala haina haja ya kuingia ndani.
Nje kweli hapana.
Joto hapa nje pana upepo mzuri sana mama. Acha tu tuketi.
Karibuni kiti.
Basi. Marhaba, hujambo?
Jambo. Mama niko ndani. Leta kiti kingine.
Hapana, acha tu. Mimi nitakaa. Acha nikae. Ninyoshe mgongo. Haya. Salama, shikamoo. Unaendeleaje?
Naam, habari za hapa? Mama, nadhani haunifahamu. Ndio mara yetu ya kwanza. Mimi ni jirani yake pale mtaani. Huwa hawa vijana wakiwa na matatizo wananiita, tunakaa chini tunasuluhisha. Sasa juzi kaja akana nitafuta sana, nisumbua sumbua tu, mzee nataka tuonane tuongee. Basi nafasi ilipokuja kupatikana tukakaa chini tukaongea. Sasa uongezi huo ambao tulikuwa tumeongea na yeye ndio ambao umetuleta hapa. Sababu kubwa ni kuhusu binti yako Mariam. Kulitokezea sintofahamu pale nyumbani baina yeye na Mariam. Sasa ikapelekea Mariam akaondoka katika shughuli zake, na mpaka muda huu bado hajarudi kazini. Lakini kuna mambo mengi ambayo yapo ndani, nafikiri Douglas mwenyewe anaweza kukuelezea.
Mimi nafikiri mengi ameongea hapa kwanza. Kiukweli kwamba tulipishana kidogo Kiswahili au tuelewana juu ya hilo ambalo ameongea mzee hapa, lakini sikuwa na nia mbaya juu ya Mariam. Nimekusudia kwa moyo wa dhati kabisa kwamba nijenge familia na yeye. Kwa hiyo wewe kama mama, nilikuwa naomba sana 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 unisaidie juu ya hili, ili yale malengo niliyokuwa nayo ndani ya moyo wangu yatimie. Na ndio maana najaribu Kama hao na mimi mzee nao.
Sawa, unajua mwenzako hakukuelewa, lakini kama una nia nzuri kama hii, haina shida, nitakaa naye, nitazungumza naye, nitawapa majibu mazuri. Nipeni tu muda.
Sawa, kwa hilo sisi kwetu hatuna wasiwasi, kwa sababu tunajua nguvu zote ziko upande wako. Na ukimkalisha chini Mariam, najua kila kitu kitakwenda sawa.
Sawa,
Na tutashukuru sana iwapo mambo yatakwenda kama vile ilivyopangwa.
haina shida.
Mama, sisi hatuchelewi.
Mnanyanyuka Mariamu, hata maji jamani.
Tunaondoka.
Au hakuna wasiwasi.
Wala usihangaike.
Hapana, hapana.
Eh?
Hivi hivi hamjaingia ndani bado, muondoke hata maji ya kunywa kweli.
Bana mamangu.
Hapa ni kwetu, siku nyingine tutakuja hapa, tutakuja kula ubwabwa, tutakunywa chai, vyakula vyote.
Basi maji leo.
Eh? Hamna wasiwasi.
Karibu, karibu sana.
Utaniagia basi Mariamu.
Nitaliweka sawa, nitaliweka sawa. Tuombe Mungu. Haya jamani, karibuni sana.
Bwana, nimewaita hapa kwa sababu nafikiri na taarifa kwamba ndugu yetu Douglas ana tafrija.
Ndio ni kweli.
Na mimi mwenyewe nimepata mwaliko, ila sasa ratiba zimenibana sana. Niko najaribu, kila nilivyojaribu kupanga na kufix ratiba yangu bado imekuwa kidogo ngumu. Kwa hiyo nilikuwa naombi kwamba naomba mniwakilishe. Sawa.
Usijali basi, tuko pamoja.
Nitafurahi na mfike pale kwa wakati, kwa sababu yule ni ndugu yetu na mnajua tunavyofanya kazi sisi kwetu hapa sio tu kazi na mishahara, bali familia, tupo kama ndugu.
Ni kweli bosi.
Ya, kwa naomba mumpeni uwezo na faraja kadri mtakavyoweza. Sawa. Nimewateua nyinyi muende mkaongoze jopo lingine la wafanyakazi wenzenu. Sawa.
Haina shida bosi, tutahakikisha tunafika kwa wakati.
Basi hamna shaka, mimi nisiwalie muda wenu, naomba muendelee na mambo mengine. Mimi nilikuwa na ombi hilo tu basi.
Haina shida.
Hamna shaka.
Usijali tu.
Asante sana. Kevin, naomba tuonane pia kesho asubuhi.
Okay, haina shida.
Basi.
Dada, hii hapa nzuri. Unaionaje? Nzuri rangi yake. Angalia sana hapa. Hiyo pia inakupendeza. Sasa nikajua nguo zote nyeupe. Hii shilingi ngapi dada? Hiyo hapo 30. Na hii hapa na usadi. Hiyo hapa.
Mabibi na mabwana, rafiki zangu, wafanyakazi wenzangu, majirani zangu, ndugu zangu, nina furaha sana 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 sana, na ninaona katika nyuso zenu kwamba pia nanyi mna nyuso za furaha na tabasamu. Nawashukuru. Sina mengi ya kuongea sana, lakini niseme tu kwamba nawashukuru na mzipokee shukrani zangu. Lakini kabla sijaenda mbele zaidi, nilipenda niweze kuchukua nafasi hii kuwatambulisha ndugu zangu, familia yangu, rafiki zangu, pia na wafanyakazi wenzangu. Kwanza niweze kuchukua nafasi hii kwanza kwa moyo wa dhati kabisa kumtambulisha mwanangu kipenzi wa pekee Piano. Naomba Piano, huyu ndio Piano. Nampenda sana.
Napenda niwatambulishe heshima na taazima wangu ambaye nampenda, ambaye ananifanya nipendeze, ambaye anaifanya aitunze familia yangu vizuri, Mariam, ambaye yuko mkono wangu wa kushoto. Nampenda sana.
Deogratias. Nimekuwa nikikutafuta kwa muda mrefu sana. Na hatimaye leo hii nashukuru nimefanikiwa kukupata. Hata mke wako unapoishi sasa hivi nyumbani. Leo hii niko hapa kutimiza ile ahadi mimi na wewe tuliahidiana. Tizama. Nimekuletea Krismasi, Deogratias. Ni wewe uliniomba nikuzalie mtoto wa kiume. Na leo hii nimefanikiwa kutimiza kile ambacho uliniomba. Krismasi, huyu ni baba yako. Deogratias, kiukweli nimemlea Dismas kwa tabu sana mpaka leo hii. Mtoto wako ana umri wa miaka 13. Tafadhali naomba tumlee wote mtoto wetu. Naomba tumlee kwa pamoja leo. Tafadhali.
Mimi juu ya hili ambalo lililojitokeza, ila ukweli na hali halisi ilikuwa ni kama hivi. Sio kwanza nashukuru, alafu nikwambie kitu katika maisha yangu hadi unanionea, yaani unaniona katika hiki nilikuwa ni hiyo umeitoa kila ninachochukua nimeitoa kwa mtu ambaye anastahili. Mimi katika maisha yangu nilikuwa najua wale wanawake mabega sio mafundi. Basi kama sina
Kwa hiyo kama hivyo
Sawa. Lakini awali ya yote yaliyotokea tulikuwepo na tuliona. Sasa si wakati tena kuendelea Shime, chukua nafasi hii kuomba msamaha. Yote yaliyotokea tusiyaweke tena kichwani, tutengeneze maisha mengine mapya. Sasa
Ila nilikuwa naomba kitu kimoja kwamba acha mtoto abaki tayari kulipa gharama zote ambazo nimeweka mtoto wangu hapa, ila yeye aendelee tu na maisha yake.
Mama yangu haina haja. Mimi nilikuwa naomba tu tuishi naye hapa. Hata mama naomba tu abaki.
Sawa kabisa. Shemeji, ndugu yangu, kama yeye ameona sawa na kubaki mtoto, pia sasa naomba wewe uingilie swala la mama ambaye amebaki hapa.
Sina shida yoyote. Kama yeye karidhia aishi, haina shida. Ina maana tayari ni kiwenza.
Sawa. Sasa ombi langu la mwisho na yote, naomba muishi hapa vizuri, muishi kwa amani. Sasa isije baadaye mkaanza kumwagiana maji ya moto. Sawa? Tumeelewana? Asante sana. Sasa mkuu, mimi bwana hapa
Naona mnacheza karate. Poa.
Simu lake kama Masai.
Unazingua.
Sasa na kwa labda tuzungumze tangu jana usiku, lakini wengi mmewahi kulala. Hivyo nani Elina ndo nilipokea mgeni? Okay, kuna mgeni ndio mtoto wa mama yangu tokea huko Tandahimba. Ukipenda unaweza ukamuita mzee wa Tandahimba, kijana wa Tandahimba. Sasa
Baba, huyu ba mdogo au kaka?
huyu atakuwa kaka yako. No, baba yako kama unavyomuita wewe, kwa sababu ni mtoto wa mamangu mdogo. Kwa ni baba mdogo. Ila huyo kijana anamuita Eliza, dada ambaye tuko naye humu ndani, saidia kazi hapa na Kawe ndo kapiano kenyewe. Na huyu naye anaitwa Dismas. Kama unasikia. Yeah, nao. Na huyu ndo mama Dismas. Yeah. Shemeji yangu. Anaitwa Ila. Kwa hiyo mzee wa Tandahimba, kijana wa Tandahimba. Kwa hiyo kuwa huko. Sawa. Nani pia utanipelekea nani glass ndani. Mimi naingia dukani mara moja. Naenda kununua. Kwa hiyo baadaye kidogo.
Karibu ndani.
Karibu dada, sema shida yako.
Mtaalamu, mimi shida yangu ipo nyumbani kwangu, na shida yangu kubwa mimi ni juu ya mke mwenzangu. Kiukweli ananinyima amani sana pale nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie, na shida yangu kubwa, kama inawezekana, naomba tumtoe tu duniani, kwa sababu sipendi hata kumuona.
Kazi yako ni ngumu sana, na hata hivyo isitoshe, kilinge changu hakiruhusu kuua.
Mtaalamu, naomba unisaidie, naomba unisaidie kwa gharama yoyote ile ipatikane. Tafadhali, Tayari kufanya chochote kile ambacho utaniambia.
Sawa, niko tayari kukusaidia, ila utayaweza masharti. Ngoja niwaite wahudumu waje kusaidia, wataweza kukusaidia.
Sawa.
Abantu mwane katika lakini kazi ya wanadamu toka misitu ya Ugere, toka misitu ya Igogo, chikosa use mnikange umama huyu aumile kutali isaka umutange. Habari yako mwanadamu, sema shida yako mwanadamu.
Mkuu, mi tatizo langu lipo nyumbani kwangu na tabu yangu kubwa ni juu ya mke mwenzangu. Kiukweli ananinyima sana amani, na nilikuwa naomba unisaidie, ikiwezekana tumtoe kabisa duniani.
Kazi yako ni kubwa sana, lakini usijali, utafanikiwa. Ili uweze kufanikiwa, inahitajika ubadilishwe kutoka umbile la kibinadamu uwe katika umbile la kiumbe. Viumbe hivyo vipo vitatu, utachagua kimoja wapo. Viumbe hivyo ni popo, bundi pamoja na paka. Utachagua kati ya kimoja wapo. Chagua mwanadamu, chagua mwanadamu, chagua, chagua.
Mtaalamu, yaani hapo labda kidogo nije kwa paka.
Sawa sawa mwanadamu, sawa sawa mwanadamu. Kuna vitu vinahitajika ili kazi yako iweze kutimia. Inahitajika damu ya mbuzi, mayai visa 4 pamoja na kucha za paka.
Mimi nimekuelewa mtaalamu, lakini kuna tatizo kidogo, naomba unisaidie kama itawezekana. Hivyo vitu vingine na uwezo wa kutafutia, lakini ningeomba unisaidie kuzipata kucha za paka pamoja na hiyo damu ya mbuzi.
Sawa sawa mwanadamu, tutakusaidia, tutakusaidia. Kazi yako inatakiwa ifanyike mnamo kesho majira ya saa 8 za usiku. Siku hesabu ya kupiga debe, siku hesabu ya kupiga debe. Yaani huwezi kufanikiwa bila kufanya hivyo. Kuna jingine mwanadamu?
Kwa sasa hivi hakuna.
Sawa, sisi tunasafiri.
Sawa. Ndio dadangu, nimemuelewa vizuri.
Nakuomba. Usimshike. Mondi, nakuomba toka na mpaka nje. Mambo gani hayo?
Kila unapolala hakikisha kwamba unalala ndani. Ukitoka ndani kwako, yani utakapokuwa umekaa umefanya
Yaani sali afu hakikisha pia una pray. Sawa? Ndio, usijali, nadhani umenielewa. Tambua na kuambia hivyo kwa sababu huyu mke mwenzio hana nia nzuri na wewe. Kwa hiyo take care. Sawa. Poa.
Bye.
Unajua Biblia mama Piano na kaka. Ndio. Okay. Sasa pindi nitakavyotoka hapa nje, tafadhali naomba ukaichukue Biblia na ukaifiche haraka sana. Tena naomba ukaiweke sehemu ambayo mtu wowote humu ndani hawezi kuiona. Nafikiri umenielewa vizuri. Sasa kama hutofanya ninavyokuambia hapa, kazi yako iko.
Biblia.
Labda ningependa kujua hili tatizo ni la muda mrefu au
Hapana, hili tatizo limekuwa la ghafla sana, kwamba kadri ya saa kazi inazidi kwenda siku, basi macho yakawa yanazidi kupoteza uwezo wa kuona na hatimaye kutokuona kabisa.
Sisi tumejaribu kuchukua vipimo vyote vya mtoto, lakini tumegundua hana uwezo wa kuona tena, kwa sababu lenzi zake za macho zimekufa kabisa.
Ina maana dokta, unataka kuniambia kwamba haya ndio yatakuwa maisha yake?
Naweza nikakwambia hivyo, lakini pia naweza nikakupa ushauri, labda ungejaribu kuangalia pia na wenzetu huko nje, yani namaanisha kutoka labda nje ya nchi, kwa sababu uwezo nao kidogo, kwa kila mtu ana idea yake, naweza nao akajaribu.
Okay, sawa dokta, mimi nashukuru.
Okay.
Dismas.
Naam.
Umesema baba na mama wameenda kazini.
Baba na mama wameenda kazini, ila ndani mimi Piano pamoja na dada ndani ya
Sasa sisi tulikuwa tunataka kumsalimia Piano. Leo ni siku ya weekend, tuliamua tuje kumsalimia mimi na wanafunzi wenzake, lakini kwa bahati mbaya wamekuja wanafunzi watatu, si unajua ni weekend, lakini hawajapata nafasi. Pamoja Piano, unajua unaongea na nani? Cha nani?
Baba.
Sasa sisi leo tumeamua kuja kusalimia. Mimi mwalimu wako pamoja na wanafunzi wenzangu. Ilikuwa wamekuja wanafunzi watatu tu, lakini walipanga waje wanafunzi wengi, lakini kutokana na mambo ya weekend wanafunzi hawajaja. Nachukua fursa hii kusema kwamba kushoto kwako nachukua fursa hii kwamba kushoto kwako kuna Hawa, baada ya Hawa kuna Asha, baada ya Asha kuna Lucas. Napenda kumpa nafasi kila mwanafunzi mmoja mmoja aweze kufariji yale aliyonayo moyoni. Hawa, karibu.
Pia usijali sana rafiki yangu, tuko pamoja na wewe. Usilie pia kutokana na hiyo hali, kwani hamna binadamu aliyekamilika hapa duniani. Na usilie pia, muomba Mungu kwani hakuna kitu kinachoshindikana mbele ya Mungu. Na sisi pia marafiki zako tunakupenda, tunakuombea kila siku.
Sawa.
Pole.
Asante.
Piano.
Poa.
Si marafiki zako tumekuja kutembelea. Unajua ni marafiki zangu.
Poa.
Pole sana.
Pia mimi ni rafiki yako Lucas. Najua kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunashare shuleni. Napenda tu tafadhali usilie. Chukulia tu kama changamoto ya maisha. Najua sana shuleni na vitu ambavyo tulikuwa tunashare kutoka kwako. Naomba tu usilie rafiki yangu. Ipo siku utapona, sawa? Haya. Yaani muombe sana Mungu wako na utarudi kama rafiki yangu. Usijali, sawa? Haya, asante. Piano, piano.
Piano, twende.
Kwa hiyo kama umemaliza kazi zote, kazi iliyobaki ndio hii, si ndio? Alafu ninavyozungumza na wewe ukome kunyanyua ile domo lako afu unanijibu jibu na bwata bwata tu wala hujielewi. Sasa toa hiki kinyambuzi chako haraka, ingieni ndani. Kitoe hiki. Alafu nione tena siku nyingine mmekuja mmekaa mnajibembeza bembeza hapa kama watoto yatima.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakwenda kinyume na kila falme na mamlaka, navunja kila roho ya upofu, navunja kila falme na mamlaka na nguvu za giza zilizokamata upofu wake, navunja na kubomoa katika jina la Yesu Kristo. Ninamfungua sasa, napiga kila utawala wa mapepo, napiga kila utawala wa nguvu za giza, navunja na kubomoa katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uhuru wake, ninatangaza kufunguliwa, ninatangaza uponyaji katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatangaza uponyaji katika familia yao, ninatangaza uzima katika familia yao katika jina la Yesu Kristo. Ninabomoa kila falme, ninabomoa kila mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Ninamweka huru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninasema asante e Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Sema amen. Piano, Mungu amekuweka huru. Mungu amekupona, amekuponya kabisa. Sawa Piano.
Mkuu, kazi ulionituma nimefanikiwa, lakini nina tatizo moja. Hii ni dhidi ya yule mtoto. Hivyo nimekuja, naomba unisaidie na ikiwezekana uniongezee nguvu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa ngoja tuwaite wakuu waje watusaidie. Mwana wenu Mkalikala nituma kupiga kazi ya wanadamu. Mama huyu ana shida, msimumtange, msimumtange. Shida. Sawa sawa.
Ila jitahidi sana kutimiza masharti. Utakapokabidhiwa nguvu hiyo, utapewa dawa, na hiyo dawa masharti yake haitaki kuguswa na mtu yoyote. Sawa? Sawa. Piga magoti, piga magoti. Weka pale, weka pale, weka pale. Weka mikono yako juu. Mama, nakukabidhi hii dawa. Kuwa makini sana na hii dawa, sawa?
Sawa.
Hakikisha timiza vile ambavyo nimekwambia, na mambo yako yote yatakwenda sawa. Sawa?
Sawa.
Chukua hii dawa. Unaweza kwenda, unaweza kwenda. Sawa.
Sawa.